Gurupu litakalokuwa motoni. Sijawahi kuona katika mafundisho ya dini yetu kwamba kuna watu wa motoni watalalamikia wengine kama watakavyolalamika watu waliowekwa pamoja na wazinifu. Watamwambia, ya Allah, hawa watu pamoja na kwamba sisi tuko kwenye adhabu, lakini waeke kwengine, sababu harufu zinazotoka kwenye tupu zao zatuumiza zaidi ya hiyo adhabu. Wazinifu hawa wote na wengine, nawaambieni na kuwakumbusheni nyinyi na nafsi yangu, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliopewa madaraka, waliopewa uongozi wa kuangalia wanadamu na kutatua hali zao, miongoni mwao ni wanyonge, miongoni mwao ni maskini ambao hawana hata kula. Wewe ukakuwa ni kiongozi, wakakusanyika wote kwa siku moja, wakaamua kukwambia wewe ni kiongozi wetu, kisha ukawafanyia khiana, ukawaangalia familia yako na tumbo lako. Anayekufa na njaa humjali, anayekufa na maradhi humjali, anayeishi chini ya mti humjali. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi mbele ya Allah azza wa jalla. Mliotupa wazazi wenu, mliowadhalilisha mama zenu, wengine mkawashtaki mama zenu mkawapeleka mpaka mkotini. Mtu yamshtaki baba yake mzazi, mama yake yompeleka kotini. Mliowatupa mama zenu, waliowazaa wakawalea wakawakuza wakafanya juhudi zao zote, hawalali usiku, wakesha mchana wakutazama kwa kile walicho nacho. Baadhi yao wakauza wanavyovimiliki kwa ajili ya kukusomesha wewe mpaka ukawa mkubwa, una miaka 40 na kuendelea, ukaona hakuna kiumbe dhalili duniani isipokuwa wazazi wako, ukawatoa machozi. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi kwa Allah azza wa jalla.